Hussein, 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 Hussein.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahi rabbil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, tukiwa katika mwendelezo wa kulizungumzia tukio la unyama, tukio la kikatili ambalo amefanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, al-Imam al-Hussein. Ndugu Waislamu, tumeshazungumza katika darsa zilizotangulia, tukamtambulisha ni nani al-Imam al-Hussein, tukaifahamu nasaba ya al-Imam al-Hussein. Tumeshakwisha fahamu kwamba al-Imam al-Hussein babu yake ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, babaye ni al-Imamu Aliyun alayhi salam, mamaye ni Fatimatu Zahra alayha salam. Lakini pia tukawa tumetaja sababu ambayo imepelekea al-Imamu al-Hussein alayhi salam kumalizwa na kuuliwa kikatili. Tukasema kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam ameuliwa kikatili pale alipokataa kwenda kutoa kiapo cha utiifu kwa Mal'un Yazid ibn Muawiya. Hii ndiyo sababu iliyopelekea mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kufanyiwa madhila yote haya. Lakini leo tunaenda kutaja sababu ambayo ilimsukuma mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Imamu al-Hussein kiasi ambacho aliona kwamba hawezi akakaa akanyamaza, hawezi kwenda kutoa kiapo cha utiifu kwa mfano wa mtu Yazidi mnyopombe mlevi, na akaona kwamba yote yampate, madhila yote afanyiwe, lakini kamwe hawezi kwenda kutoa kiapo cha utiifu. Sasa ni kipi ambacho alikuwa anataka kukihakikisha mjukuu huyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni upi mlengo au ni lipi lengo la mhanga wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Ndugu Waislamu, bila shaka mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa na lengo kubwa ambalo alikuwa amelilenga katika mhanga kama huu. Lakini kabla hatujaweza kuzungumzia hilo lengo, kwanza tumfahamu al-Imamu al-Hussein katika Uislamu. Ni ipi nafasi ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam katika Uislamu? Uislamu unamzungumza vipi? Unamtizama vipi al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Kwa sababu kuna upotoshaji mwingi ambao umeenezwa kwa kipindi cha muda mrefu na bado unaendelezwa mpaka leo. Sasa kufuatia upotoshaji huu, kwanza tumwangalie ni nani al-Imamu al-Hussein. Ndugu Waislamu, ukiangalia namna Uislamu ulivyomzungumza mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad alisema Husainun minni wa ana min Husain, kwamba mimi Husaini atokana na mimi na mimi natokana na Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu anayempenda Husain. Lakini pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema Al-Hasan wal-Husain sayyida shababi ahli aljanna, kwamba Hasan na Husaini ni katika mabarabaro wa vijana wa peponi, hivyo Husaini ni katika watu wa peponi. Sasa huu ndio mtizamo wa Uislamu juu ya al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Sasa angalieni mtu kama al-Imamu al-Hussein ambaye Uislamu unamwelezea kwamba ni katika vijana wa peponi, ni katika vijana wa peponi, ni mtu ambaye kumpenda kwake ni ishara, ni bishara ya kuwa mtu huyo anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani mtu anayempenda al-Imamu al-Hussein, hiyo ni bishara kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtu kama huyo. Ahabba Allahu man ahabba Husaina. Sasa tuje tuangalie propaganda ambazo zinaenezwa juu ya mhanga wa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Moja ya hizo propaganda na upotoshaji ni kwamba mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama inasemwa kwamba alitoka kwa ajili ya kinyang'anyiro cha utawala. Mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakutoka kwa ajili ya kuipigania dini, bali alitoka kwenye kinyang'anyiro cha utawala. Na kwamba mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yeye pamoja na Yazid ibn Muawiya wote walikuwa na uchu wa madaraka, kwa hivyo waligombana, na al-Imamu Hussein alayhi salam ameuliwa kufuatiwa na uchu wa madaraka na kinyang'anyiro cha madaraka. Kwa hivyo si swala la kidini ambalo watu tunatakiwa tukae na tulikumbuke, lakini pia tupinge unyama ambao amefanyiwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni propaganda ambayo inaenezwa na ambayo imeenezwa kwa kipindi kirefu, na ushahidi juu ya hili ndipo utakapoona swala hili tunapoanza kuzungumza juu ya mhanga wa mjukuu wa mtume huyu, kuna watu wanasimama na kutupinga vikali, lakini pia utaona kwamba ni wachache ambao wanalifahamu tukio kama hili, bali tukio hili limekuwa ni geni kwenye historia ya Kiislamu, ni swala ambalo halikumbukwi. Lakini ndugu zanguni, kama tulivyomweleza ni nani mjukuu wa Bwana Mtume na nafasi yake na Uislamu na mtizama vipi, tuangalie. Haiwezekani mjukuu huyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao Uislamu unamtizama ni kijana wa peponi, ambao Uislamu umesema kumpenda kwake ni bishara, ni ishara kwamba unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii haiwezi ikawa mhanga wake wa kujitoa na kuuliwa kikatili na kukubali mauaji ya kinyama aliyofanyiwa iwe ni sababu ya dunia, ni sababu ya kuitaka dunia, sababu ya kinyang'anyiro cha utawala. Hivyo sasa ni upi au ni lipi lengo ambalo lilifuatia mhanga wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Nini alichotuachia al-Imamu al-Hussein alayhi salam? Ndugu Waislamu, ukisoma katika tukio hilo, mwanzo kabisa aliposimama mjukuu huyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika maneno ambayo aliyesema ni kwamba inni lam akhruj ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi alislahi fi ummati jaddi rasulillah uridu an amura bilma'rufi wa anha 'anil munkar. Mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwanzo wa kuelekea muhanga kama huu alisema kwamba inni lam akhruj ashran wala batran, kwamba hakika yangu mimi sikutoka kwa uovu, wala batran, wala kwa kibri, Wala mufsidan, wala kwa kutaka ufisadi, wala dhaliman, wala kutaka kueneza dhulma. Wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi rasulillah, si vinginevyo mimi nimetoka ili kutaka solution katika umma wa babu yangu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimetoka ili umma wa babu yangu uweze kutengamaa. Nimetoka kutengeneza umma wa babu yangu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo hili ni lengo ambalo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama alilipigania na akajitoa mhanga na akakubali yote ambayo amefanyiwa, lakini akakataa kwenda kutoa kiapo cha utiifu mbele ya mtu dhalimu, mnywa pombe, mlevi kama Yazidi ibn Muawiya, pale aliposema mithli la yubayi'u mithla Yazidi, mfano wangu mimi hawezi kutoa kiapo cha utiifu mbele ya mtu kama Yazidi. Na nyinyi mnafahamu kama ilivyotangulia katika darsa ni kwamba Yazidi alimwambia al-Imamu al-Hussein, uchague mambo mawili, imma uje utoe kiapo cha utiifu, imma ukatae, lakini kitakachokufuatia ni kumalizwa. Lakini mjukuu wa Bwana Mtume, kulingana na lengo alilokuwa nalo kubwa, alikataa kwenda kutoa kiapo cha utiifu. Lakini ndugu zanguni, tuje tuangalie, je, lengo alilolipigania mjukuu huyu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama limehakikika? Ni ipi faida ya muhanga wa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama leo hii? Tunafaidika vipi na mhanga wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam? Ndugu Waislamu, kwanza kabisa tuje tuangalie ni yepi ambayo yamejiri baada ya kumalizwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, lengo alilokuwa analipigania al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni kuhifadhi dini, ni kutengeneza umma wa babu yake, kwa sababu dini ilipelekwa katika mikono ambayo si salama. Uongozi wa Kiislamu ulipelekwa na ukakabidhiwa katika mikono ya mtu dhalimu, mtu mnywa pombe, mlevi. Hivyo mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuliridhia swala kama hilo. Lakini nimesema kwamba tuangalie kilichojiri baada ya kumalizwa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuwa ameshatuonyesha mjukuu huyo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba uongozi wa Yazidi si uongozi wa haki, bali ni uongozi wa batili, na akasimama dhidi ya uongozi kama huo, akajitoa muhanga, akafanyiwa madhila yote. Lakini ndugu Waislamu, pamoja na hivyo Alimamu Hussein ametuchorea njia, lakini pia angalieni baada ya kumalizwa nini kilichofuata katika historia ya Kiislamu. Ndugu, hapo ndio mtakapokuja kuona kwamba Uislamu ulipitia katika machafuko mabaya ambayo leo hii yanapoelezwa watu wanashangaa, na ambayo yanakuja kutafsiri kuna haja gani leo hii ya kukaa na kukumbuka mhanga wa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unaporudi katika historia, uongozi huu wa Banu Umayya, uongozi wa Yazidi, huu ndio ambao umekuja kufanya Al-Imamu Ali alayhi salam alaaniwa miaka 70 katika mimbari za Waislamu, lakini katika siku ya Ijumaa, katika khutba ya Aljumaa, Imamu Ali alaaniwa miaka 70. Na hapo ndipo unapokuja kutaka kujua, ndipo utakapokuja kuona kuna faida gani ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuja kuwekea mstari mwekundu uongozi wa Kibanu Umayya, utawala wa Yazid, na kutuonyeshea kwamba hii siyo njia sahihi. Angalieni ni namna gani ulivyokuwa umemtambua Uislamu al-Imamu Ali alayhi salam. Angalieni namna gani Uislamu ulivyokuwa umemtambua al-Imamu Ali alayhi salam, lakini zinakuja zama kwamba al-Imamu Ali alayhi salam inakosekana thamani yake. Watu wanaona kwamba al-Imamu Ali alayhi salam si chochote, bali ikafika katika zama ambazo mtu anasikia kwamba al-Imamu Ali alayhi salam aliuliwa akiwa katika swala, akiswalisha watu swala ya asubuhi. Mtu akasema, kwani Imamu Ali alikuwa ni Muislamu? Kwa sababu ya upotoshaji ambao ulienezwa na utawala wa Kibanu Umayya na utawala wa Yazid, ikawa Imamu Ali ni mtu wa kulaaniwa miaka 70 katika mimbari za Waislamu. Na haya ni maajabu ambayo leo hii unapokaa na kuyazungumza mambo kama haya, pamoja na kuwa watu wanayepinga, lakini pia wanayaona ni mambo mageni, hawajawahi kuyasikia wengine. Kwa hivyo mhanga wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam ulikuja kutuonyeshea njia na kutuonyeshea Banu Umayya si watu wanaostahiki kuongoza Uislamu. Na ushahidi mkubwa ni kulaaniwa kwa Imamu Ali alayhi salam miaka 70, tena katika mimbari za Waislamu. Hivyo tukija sasa tukijiuliza ni ipi faida ya mhanga wa al-Imamu al-Hussein alayhi salam, tunakuja kukuta kwamba al-Imamu al-Hussein alayhi salam ametuonyeshea njia iliyokuwa sahihi na kutuonyesha kwamba utawala wa Banu Umayya haukuwa ni utawala sahihi, bali utawala sahihi ni wa kushikamana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo ndugu Waislamu, hili ndilo lengo ambalo alilipigania mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akakubali kufanyiwa madhila yote ili aweze kusema kwamba Banu Umayya si watu ambao wanastahiki kuongoza Uislamu, bali Uislamu unabidi uwe katika mikono ya familia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama yalivyokuwa ni maagizo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inni tarikum fikum thaqalain, kwamba mimi nawaachieni vizito viwili, ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan, endapo mtashikamana na vizito viwili hivyo hamtopotea baada yangu kamwe. Kitabu Allahi au kitabu Allahi, vizito viwili hivyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, familia yangu. Hivyo ndugu Waislamu, hili ndilo lengo la mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kufuatia yeye kujitoa mhanga na kutokujali madhila ambayo atakayomkuta baada ya hapo. Na tuishie hapa, darsa zitakazoendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia, tutaeleza zaidi kuhusiana na mhanga huu wa mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.